بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن بدر حفظه الله تعالى. Tuendelea جامع ما جاء في صلاة الليل. قال رحمه الله تعالى: وروى أبو هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم 3 عقد إذا نام، بكل عقدة يضرب عليك ليل طويل فارقد، فإذا استيقظ فذكر الله تعالى انحلت عنه عقدة، وإذا توضأ انحلت عنه عقدتان، فإذا صلى انحلت العقد فأصبح نشيطا نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. متفق عليه. قال: قوله يعقد الشيطان اختلفت العلماء في تأويله، فقيل هو مثل واستعارة من عقد بني آدم، وقيل بل هو على ظاهره، وقيل بل هو على ظاهره. قال: وأن الشيطان يفعل من ذلك نحو ما يفعله السواحر من عقدها ونفثها. وقوله قافية أحدكم أي قفاه، ومنه قافية الشعر وهو آخر البيت. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذا الحديث أورده رحمه الله تعالى في الحث على قيام الليل، وقد أورده غير واحد من أهل العلم في باب الحث على قيام الليل. هي حديثي aliyotaja المصنف رحمه الله، ameitaja hapa katika kuhimiza kusimama kisimamo cha usiku, qiyamul layl. Na wengi katika wanaovyuoni, katika ahlul ilmi, wameitaja hadithi hii katika mlango wa kuhimiza kusimama kisimamo cha usiku. قال: وهذه العقد التي يعقدها الشيطان على القافية، والقافية هي مؤخرة الرأس، هي عقد حقيقية. Sema na haya mafundo yaliyotajwa katika hadithi hii, ambao shetani hufunga mafundo haya katika kisogo cha mmoja wetu, ni mafundo ya kikweli, mafundo asiofunga katika kisogo cha mmoja wetu anapolala. قوله يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم, shaitani hufunga mafundo katika kisogo cha mmoja wenu. Na hii kauli nasema huwa ala umumihi Kama ilivyo hapa, kila mmoja aingia katika hii hadithi. Illa ma dalla alhadithu ala istithnaihi min dhalika, isipokuwa wale ambao imekuja hadithi ya Mtume sallam kuwa hawa wameepuka mafundo hayo ya shetani katika visogo vyao. Na katika hao, wa huwa alladhi yanamu ala dhikri llahi mutahassinan biqira'ati alquran wal adhkar alma'thurati 'an an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam fala yaqrabuhu shaytan. Na hawa ambao wamefanyiwa istithna kuwa isipokuwa hawa ni wale wanaolala wanapolala mwanzo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kabla hawajalala, na kusoma Quran, bimaana zile suwar ama ayat ambazo amehimizwa mtu kuzisoma kabla ya kulala. Kadhalika kusoma adhkar zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotuhimiza sisi kuzisoma au alizozifanya yeye kabla ya kulala. Kwa huyu shetani hamkaribii, hata haya mafundo pia hawezi kumfunga. Wala yazalu fi himayati llahi wa hifdhihi, na hata wacha kuwa katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qaraa ayat al-kursi indama yawi ila firashihi, yoyote anayesoma ayatul kursi wakati anapokwenda kwa mfano katika tandiko lake, wa qaraa al-ikhlas wal muawwadhatayn, na akasoma suratul ikhlas na falaq na nas, wa nafatha wa masaha ala badanihi kama jaa fi sahih, akapuliza katika mkono wake akajipangusa katika mwili wake kama ilivyokuja katika hadithi sahih akhrajahu al-Bukhari. Wajaa bil adhkar al-mashru'ati, kisha akaleta zile adhkar ambazo zimeamrishwa kisheria. Kanat adhkaruhu hisnan hasinan lahu wa hirzan waqi'an aw waqiyan wa hirzan waqiyan min ash-shaytanir rajim. Zile adhkar alizozitaja biidhnillah ta'ala itakuwa ni ngome iliyo na nguvu yenye kumuhifadhi. Kadhalika ni kizuizi kinachomuhifadhi yeye kutokamana na shetani. Qala Allah ta'ala, waman ya'shu an dhikri ar-rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Huu ni yule anayewacha utaji wa Allah, atafanyiwa shetani ndiyo mwenzake anayetembea naye, jaza yake kwa kuacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Kwa katika wale ambao shetani atawaghuri, Allah amefanya istithna akasema illa ibadi, isipokuwa waja wangu. Sheikh Abdul Razzaq asema qala ba'd al-mufassirin fi qawli ta'ala inna ibadi laysa laka alayhim sultan, ay alladhina yadhkuruna Allah laysa laka alayhim sabil, wale wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala huna njia wewe shetani kuwakaribia, huwezi kuwafikia. Fadhakiru lillahi fi husnin hasin, anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika ngome iliyo na nguvu yenye kumuhifadhi. Yakunu waqiyan lahu biidhnillahi min ash-shaytani rajim. Hizi adhkar anazileta biidhnillahi ta'ala huwa ni kizuizi kinachomzuia yeye kutokamana na udhia wowote unaotokamana na shetani. Na hizi adhkar walillahi alhamdu wal minna, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Mtume sallam kwa mfano ametufundisha adhkar as-sabah wal masaa, ametufundisha adhkar an-naum, Ametufundisha dhikr katika kila hali anayokuwa nayo Muislamu, iwe ni dhikr muqayyad ambazo zimefungamana imma na nyakati na sehemu na mambo tunayoyafanya, au dhikr mutlaq ambao mja huenda akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka wakati wowote. Mtume sallama haya yote hakuacha. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kuteswa na makhurafi. Vipi wateswa na makhurafi? Wataka kujihifadhi na kijito, soma suratul Fil mara 70. Kiti. Ha, alam tara kaifa fa'al, kumbe suratul Fil, alam tara ile, alam tara ile. Isome mara 70. Wakawa isome mara 70. Lakini si ni Quran, ndio ni Quran. Lakini kule kuiwekea namba 70 ya manini, wewe umeitoa wapi? Ama waambie ukitaka usalama wako na jicho la watu, sema ya hafidh, ya hafidh mara 1000. Sasa unakaa ya hafidh, ya hafidh, ya mara. ايش هذا? Mmetoa wapi haya? Mmeyavumbua kutoka wapi haya? Mwawacha ya Mtume Muhammad sallam mwaweka kipembeni, mwachukua yanaotungwa na watu. Kwa hiyo ukawaona wawaambia watu adhkar ambazo hazikufundishwa na Mtume sallam na kuwekea watu na idadi. Hili soma mara 1000, hili soma mara 700, hili soma. Yani lau kama utazishika zote hizo hata siku moja utafanya kazi. Kazi yako utakuwa uko nyumbani tu mara 1000, mara 700, mara 100,000, mara sijui ngapi. Wewe wakati ukija ukimaliza jua lishatua, hata huyo mwenye kijito pia hajakuona, yuko nde pia hajakuona. Ya akhi, ushafundishwa adhkar as-sabah, adhkar al-masa, adhkar an-naum, adhkar za kutoka nyumbani, ukiingia nyumbani, kila unapotaka kula, unapomaliza kula, unapotaka kuingia chooni, ukitoka chooni, taja kokote. Mtume salam, kuingia msikitini, kutoka msikitini, ukitaka kutawadha, ukimaliza kutawadha, hakuna kitu Mtume salam ametuachia hivi hivi, ametufundisha. Kwa hiyo achaneni na hawa wababaishaji, mfuateni mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, amewafundisha kila kitu. Na wallahi jambo la shangaza sana, Mtume sallam amefundisha hizi adhkar, uweza kumwona mtu ameziwacha wala habari nazo anazo, lakini akiambiwa sasa utasoma qul wallahu ahad mara 2000 ndio yakamata pale, akamata mahali ambapo kuna uzito, yeye ndio yakamata pale. Na hili ni jambo la ajabu sana. Yani wewe washangaa watu wako na wepesi vipi katika kwenda kwenye upotofu, wepesi sana. Yani lau kama wataambiwa kitu cha upotofu sasa hivi moja kwa moja waingia, wakaambiwa kile ambacho kina haki na maslaha na wao na ndicho kilichofundishwa na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, utawaona wamesimama dhidi ya kile alichokifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hapa baadhi ya watu wadhaifu ikawa yalla idha qala an-nas wala dhalin qulna amin, mashi. Watu wakisema wala dhalin wasema amin, kama nasi ya nas mshi. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wako hivyo. La, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kwa ukitaka kuwaridhisha hawa watu wataridhika kweli, watakusifu al-allama fulani, mashaallah al-allama, lakini ukiwaambia haki, wewe muovu, wewe kadha, muharibifu, lakini qasdi yako irda Rabbil alamin subhanahu, malengo yako imridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amependa atakayependa shauri yake, amechukia atakayechukia shauri yake. Sijui wengine kwamba bana si hivyo ni hivi, si ufanye wewe basi. Kuna wengine wao hukaa kipembeni, hakusoma chochote, hana chochote anachokijua katika dini. Lakini hivyo mashekhe sivyo hivyo, nashambulia sana bwana. Haingia wewe ufanye, usishambulie, lakini waeleze watu hiyo haki waikubali. Mwenye hikma ingia ufanye. Kwa Kwa mtu asiwe dhaifu katika kuwaambia watu kuwa jambo hili la kutunga tunga hili halimo. Asema yule mmoja, watu wameiwacha Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja ya ghauthahu. Tumeiwacha sema wazee wa zamani katika karamati zao, wallahi mimi sikuamini mpaka mmesikia na masikio yangu mtu asema hivi. Ana ma saddaqt illa ba'da ma ra'aita au sami't. Mmoja asema zamani wale wazee wa Allah ya Allah ya Allah wale walikuwa wakitaka kusafiri hawana haja ya tikiti, achora mstari tu, wataka kwenda wapi? Nataka kwenda Mariakani. Achora mstari, akiuruka ule mstari yuko Mariakani. Nyi mwashtuka. Kuna watu wamekaa pale chini, basi ukisikia hiyo clip, kuna watu wamekaa chini, salia Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Karamati hizi, karamati za kuruka mstari, mwacheza golori ninyi vipi nyinyi? Hana wapuzi sana wa jamaa. Alafu mijitu mizima imekaa yusaddiqunahum. Mmoja asema babake amtuma mahali, nenda kapeleke barua kwa rafiki yangu fulani. Basi baba mpatie nauli. Nauli ya kazi gani? Na kuna mpapayo pale, panda mpapayo. Sasa mpapayo ndio panda, usijaribu kapanda mpapayo utaanguka nao tena, ukiwa mzito mzito hivi waanguka nao. Ha, jamaa kapanda mpapayo, eti akishuka ashuka kwenye ua la yule rafiki yake babake. Kishuka hivi kama yuko Mombasa, sio enda Nairobi, apanda mpapayo, akishuka yuko Nairobi, apeleka barua. Yule bwana anamwambia, haya, na hii barua yangu mregeshee babako. Yule anambia, sasa sijui nitarudi vipi, maana kwani ulikujaje? Anasema nilipandishwa mpapayu, nikishuka niko hapa. Amwambia babako alikusumbua sana, kwa nini upande mpapayu uchoke? Lete ile bakora yangu, lete. Kachora mstari, ruka mstari, akiruka kwa babake. Haya bwana, barua hii. Allah yagla'akum ya sufia, wallahi Allah yagla'akum, wallahi sufia dhahiku bi'uquli nnas. Hawa jamaa wamefanya watu wajinga kweli kweli. Yaani watu wakakaa chini wakasadikisha maneno, mtoto mdogo ukimwambia atacheka, lakini atakukamata wapi? Karamat. Wewe uamini karamat? Lakini hazendi hivyo tu. Hii haikali, hii kali. Kama sikuisikia nisingewaambia. Mmesikia kwa masikio yangu mtu asema hivyo. Waona, kwa sababu wankuja vijana siku hizi kila kitu bid'a bid'a bid'a, ndo haya mambo hayafanyiki tena. Asema maanake yuwajua, ataambia hebu fanya, chukua fimbo, ichora mstari, haruka utokee Nairobi, ruka hapo utokee Nairobi hapo, kisha ukuruka tena utokee Nakuru, utazunguka Kenya nzima kwa siku moja. Ah, jamaa, ndio pale sasa je kupata wengine, kwa vile watu hawajui maskini. Sema mimi nikichora mstari hapa naruka natokea haram na swali, kumbe hakuswali. Sasa nisharudi, akwambia niliswali adhuhuri haram. Na haya mambo, kuna mmoja katika wanafunzi, ama nafikiri ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi alayhi, alikuwa eleza ile tukio. Sheikh Falah bin Ismail Mundakar rahimahullah aeleza hili jambo kutoka kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Asema walikuwa wao Habashi imeathirika sana na mutasawifa sufia. Ikifika time ya swala, wale wanafunzi muridini wale wote waenda kuswali jamaa. Yeye wale tuwajitambara hivi kubwa yofunikwa, afanya nini? Ati yeye yuenda kuswali Makka. Unaona, yaruka ati yuenda kuswali Makka. Sasa yafunikwa. Kisha wale wakija kimaliza kuswali waje wamfungue hivi. Fanya sharudi. Mimfiani ya Sheikh min Makka. Miaka afanya watu hivi. Asema mimi namueleza hicho kisa Sheikh bin Baz rahimahullah, kama sikukosea. Sema Sheikh bin Baz akaanza kucheka. Akamwambia Sheikh, kwa nini kuna watu waamini wacheka? Asema yeye manake nashindwa, huwa time ya Ethiopia ya swala sawa na ya Makka. Yaani kama nyinyi swali saa 7 na Makka pia swali saa 7. Asema nilicheka.
Yule alieleza kile kisa, nilicheka nikajiona pumbavu wa mwisho. Ni kweli hivi wewe waona ukiswali saa 7 hapa kule Maka watu waswali sasa hivi? Wao mpishana, wale waswali labda saa 6:30, nyinyi mwaswali saa 7. Sasa huo yoipata vipi jamaa, yoipata vipi kule? Wakati yeye waswali kwa wakati wenu nyinyi ambao mko nchini. Sasa utakuta ni watu wataka kuwachezea watu akili ili wao watukuzwe, wabakie katika zile manzila ambao hafanyi kazi yoyote, yamekaa tu, atakacho kiko chini yake. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. Qawluhu bikulli uqdatin yadribu, kila fundo yule shetani anapolala, huyu ambaye hakufanya adhkar au amejisahau, apiga fundo huku yosema alayka laylun tawilun farqud, kuna usiku mrefu we lala, usiku mrefu sana, la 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 la. Hadha yuwaddihu anna almaqsada min aluqad, hii tuwekea wazi kuwa malengo ya yale mafundo huwa tathbitu almar'i an alqiyam li ta'ati Allah, ni kumtia uzito na uvivu yule mtu kutokamana na kusimamia jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam fa idha istayqadha fadhakara Allah ta'ala inhallat 'uqda, akiamka akamtaja Allah, bimaana akaleta adhkar za kuamka kutoka usingizini. Kwa mfano akasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, mfano akaleta dhikri, basi fundo moja lafunguka. Wa idha tawadda, akasimama akaenda akatawadha, in halat anhu uqdatani, fundo la pili sasa lafunguka. Ya mafundo mangapi mfunguka? Mawili. Fa idha salla, akiamka usiku akiswali, in halat al-uqad, mafundo yote yale matatu yatakuwa yamefunguka. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, akiamka amka akiwa na nashat, nafsi yake mzuri kabisa, moyo wake safi kabisa. قال الشيخ عبد الرزاق فيه أن نهوض المرء وقيامه لأداء طاعة الله ومناجاته في جوف الليل من موجبات فك العقد. Hapa tupata faida kuwa mja kuamka na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa na kuzungumza na Mola wake katika swala yake ya usiku, ni katika vile vinavyowajibishia mja kufunguliwa yale mafundo yaliyo katika kisogo chake. Wa min athariha nashatu ruhi wal badan, na katika athari ya kitendo cha taa anachokifanya katika usiku ule ni kupata nashati katika roho yake na mwili wake. Farahatu nafsi wa nashatu albadani wa saadatu alqalbi fi as-sabahi kulluha min fawaidi wa thamarati qiyam al-layli, kama qala sallallahu alayhi wasallam fa asbaha nashitan tayyiban nafsi. Kwa hivyo kule kuwa na raha katika nafsi na nashati katika kiwiliwili na moyo kuwa na furaha asubuhi yote akawa na furaha na mchana wake akawa na furaha, haya yote ni katika faida na matunda ya qiyamul layl, ya yeye kusimama katika kisimamo chake cha usiku. Kama alivyoeleza Mtume sallam, atapambaukiwa akiwa mchangamfu ambaye moyo wake ni mzuri, una raha kabisa. Qawluhu wa illa, la si hivyo, asbaha khabithan nafsi kaslan, ataamka nafsi yake khabithi tena mvivu. Ay idha istamarra ولم ينهض يكون من موجبات ذلك خموله وكسله وخبث نفسه. Ikiwa ataendelea kulala asiamke, ni katika vile vinavyowajibisha yeye kuwa na uvivu na nafsi yake kuchefuka, kuwa katika hali mbaya. Thumma idha istamarra almar'u hatta yusbih, kisha akiendelea kulala mpaka alfajiri ikampita, asubuhi mpambauka, yakunu dhalika min mujibati bauli shaitani fi udhunihi. Hilo sasa ni katika vile vinavyomwajibishia yeye kukojolewa na shetani katika masikizi yake. Shetani amkojolea.
Kama sahha بأنه ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم رجل نام حتى أصبح. Siku moja Mtume sallam alitajiwa bwana mmoja amelala we mpaka alfajiri imempita, kumetokwa na jua, yeye ndio yuamka. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, dhaka rajulun bala shaytanu fi udhunayhi, huyo ni mtu ambaye amekojolewa na shetani katika masikio yake. Au qala fi udhunihi, والمراد بال في أذنه بولا حقيقيا مستهينا به. Na hapa makusudio ni kuwa shetani amekojoa kikweli kwenye masikio yake, mkojo wa kikweli, yani shetani akudharau mpaka akufanya ndio choo chake cha asubuhi. Shwa, na wajua ile mkojo wa asubuhi yule jamaa amefuga kuanzia usiku aje akumwagia wewe. Alafu nani shetani? Wewe ukikojoa na mlevi tu leo, binadamu waona vituko, do yule jamaa amenikojolea bwana. Wacha mlevi, mtoto mdogo tu akaamka mwanawe tu, badala kwenda hammam chooni huko akakugeukia wewe akakubwagia, waamshwa na mkojo wewe. Kunani bwana? Sasa wewe kila siku wengine wakojolewa na shetani. Shetani bwana hajakubwagia mkojo shwa kwenye masikio yako, mkojo wa kikweli. Wewe huuoni, wasikia washwa washwa tu, mara wasikia masikio mazito, wewe sisikii vizuri, mkojo huo. Unswala alfajiri, napitikiwa, basi ulikojolewa kweli wewe. Amekuchangia kweli kweli yule bwana, kojolea sikio limejazwa nini? Mkojo. Asema Sheikh Abdurrazzaq, asema mustahinan bihi, yani shetani amfanya ni kitu cha kudharauliwa huyu mtu, hata jaala udhunahu kalkanif almuaddi lilbauli fihi, mpaka akafanya sikio lake ni kama choo kilichoandaliwa kwa ajili ya nini? Kukojoa. Wa mirhadan lahu yabulu fihi, amegeuza masikio yako kuwa ndio choo chake cha kukojolea. Waman hadha alladhi yarda an takuna udhunuhu kanifan lishaitan wa makanan libaulihi, na ni nani huyu anayeridhia kuwa masikio yake yawe ndio choo cha shetani? Nani aridhia hili? Nani aridhia shetani awe atafanya masikio yake ndiyo choo chake? Akojolewa tu yeye, kojolewa tu. Kesho pia akojolewa tena, la kubali tu yeye, dude la lala tu. Siku ya tatu shwa hilo siku wewe utafanya uziwi wewe. Ndio wale mtu asikie haki ataka ambiwa nini, kumbe amejawa na mikojo huko, hamke alfajiri. Kuna mmoja paka ambiwa waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wazee wawili washindani, mmoja ngoja ngoja, mwanzo hii ni hadithi ama ni aya hii? Hebu niambie. Hajui hata kama ni aya wala ni hadithi, yani hataki kukubali kabisa kwa mwenzake. Ukimchunguza vizuri, huyu ni yule waliokojolewa wale, humu hamna kitu, jazo mikojo kila siku. Nani akubali mambo kama haya? Asema وهذا يبين فضل الطاعة عامة، نهي تبينشية، وهذا يبينش فضل طاعة عموما، جنب الطاعة لنا فضل، وأهمية الصلاة خاصة، نو مهم وإبادة صلاة خاصة، وأنها من الأسباب التي تقي العبد من الشيطان، نكوى صلاة katika sababu ambazo humuhifadhi mja kutokamana na shaitan. وأن قيام الليل والنهوض في جوف الليل ولا سيما ثلث الليل الأخير من موجبات السعادة والراحة والبركة في يومه لمن يوفقه الله لقيام الليل. نكوى صلاة ya usiku na kuamka katika usiku, haswa haswa thuluthi ya mwisho ya usiku, ni katika vile vinavyowajibisha saada na mtu kupata raha ya nafsi na baraka katika siku yake, kwa yule ambaye Allah atamwafikisha. Yule ambaye Allah atamwafikisha, basi utaona raha katika maisha yake. قوله اختلفت العلماء في تأويله، أي تأويل قوله يعقد الشيطان. قوله فقيل هو مثل واستعارة، أي ليست عقدا حقيقية. Hawa kikundi cha kwanza kusema huu ni mfano tu umepigwa, sio mafundo ya kikweli.
Wa inma hiya tamthilun واستعارة من عقد بني آدم وهذا الكلام لا يصح. Maneno haya hayasihi, si kweli. لأن القاعدة عند أهل السنة أن الأمور الغيبية تمر كما جاءت. قاعدة وأهل السنة ni kuwa mambo ya ghaib yapitishwa vile vile yalivyokuja kutoka kwa Mtume sallam au kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Wayu'manu biha kama waradat, watu waamini kama vile ilivyokuja, duna sarfiha an dhahiriha, bila ya kuyaondoa yale maneno katika dhahiri yake. Wa amma ta'wiluha wa sarfuha an muradiha wa za'mu annaha isti'ara, hadha kulluhu min alqawli fi hadithi rasulillah sallam bila ilm. Kusema maana yake si hii ni ile, wewe umejuaje? Una dalili gani kuwa si maana ile? Maana ya kukojolewa na shetani ni ile, si kuwa shetani mwenyewe wakojolewa. Usidanganywe, wakojolewa tena ya kukojolea kweli kweli, wewe humuoni tu. Lakini vile vile alivyosema Mtume sallama, jamaa afanya choo hapo, wewe una umelala kwenye kitanda sijui water bed, kumbe maji yako kule ndani, lakini pale juu yuko kwenye mkojo bedi, uko kwenye mkojo wa shetani tu umelala pale, akojoa jamaa yako, akojolea we kila siku. Kwa mtu asikwambie hii ni istiara, maana yake ni hiyo mikojo. Bala shaitanu fi udhunihi, kama alivyosema Mtume vile vile. Qawluhu وقيل بل هو على ظاهره وأن الشيطان يفعل من ذلك نحو ما يفعله السواحر من عقدها ونفتها, yani kama vile wanavyofanya wachawi katika yale mafundo wanayoyafunga kisha wakapuliza. Wa hadha huwa alhaq, na hii ndio ni haki, ni kweli. والحق أن الأمور الغيبية يؤمن بها على ظاهرها كما أخبر صلى الله عليه وسلم. Haki ni kwa mambo ya ghaib tuyaamini kama vile dhahiri yake, kama alivyotoa habari Mtume sallam. Waqala ta'ala wa min sharri an-naffathati fil 'uqad ay as-sawahiru allati ya'qidna 'uqadan yanfuthna fiha, wachawi ambao hufunga mafundo kisha wakapuliza katika yale mafundo. Funga fundo wapuliza, akiwa yuwamfanyia urogi mtu, pengine labda imechukuliwa nywele yake ama nini, ama sehemu katika mwili wake, nguo ambayo shaivaa kisha ikafungwa fungwa mafundo, huku akipuliza ili kumdhuru yule wanayemfanya nini, wanayemfanyia ule uchawi. Na hii ndiyo maana yake sahihi kama ilivyo wazi. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.